Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi namjua huyu jahili murakab, namfahamu, ni katika yale makundi ambayo elimu zao huwa ni chache sana, ambao na elimu chache ni sumu. Na katika moja ya hayo ambayo nimewafahamisheni, atokeze leo hiyo wasila, kitu cha wasila nilichokisema hicho, atokeze leo aanze kuwaambia Muislamu mmoja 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 juu ya masuala hayo niliyasema na mengineo ambayo sikuyasema. We Muislamu mwenyewe utayafahamu ni yepi ambayo pia siku ile ukiyafanya wao yamfanya yanajenga ushirikiano katika sherehe hiyo. Sasa kuna hadithi ameitumia hapo, isikilize hadithi na akatumia na aya. Sasa ndio hapo utajua huyu ni jahili murakab. Hem, sikilize hiyo hadithi ameitumia, alafu usikilize nitachokuambia kuhusu hadithi, alafu umuelewe kama huyu ni jahili murakab. Haje mimi nimsomeshe hata fani ya balagha ajui huyu, wala hata kufafanua alishindwa.
Naam, katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Rawahu Abu Daud wal hadithu al-Hasan. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ulikuwa tu ni msingi mama wa kuwatosha Waislamu au wa kuwatosha wale wagonjwa wa akili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam aliposema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, basi ingewatosha na kutokuwa na kibri juu ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayejifananisha na watu basi yeye na yeye yuko miongoni mwao. Na kuharibika kwa misingi ya dini imeanza kwa la basa.
Umemsikia alivyotamka hadithi hiyo. Kwanza namsikitia, kwanza fani ya hadithi hana, haelewi chochote, ni mtu wa kunukunuku. Nimemtizama tu kwa sababu nimesoma mantiki, namjua huyu ni mtu wa kunukunuku. Kwanza kuna wanavyuoni wamezungumza hadithi, sitaki kuingia huko sana. Wengine wamezungumza hadithi ni dhaifu, lakini sitaki kuzungumza udhaifu wa hadithi. Nije kwenye hadithi wamezungumza man tashabaha bilqaum au man tashabaha biqaum. Sasa hivi mlango wa tashbihi huko kwenye balagha, fani ya bayani, unafahamu milango ya tashbihi? Tashbihi nguzo zake unazisikiliza au unazisoma? Wajihi iko wapi hapo ya mtu kula chakula, alafu wajihi iko wapi na kumwabudu Mungu mwingine? Yani wajihi ya wali, yani kumefanana kula kwako kule wali kumefanana na kuabudu. Yani kula kwako we chapati ile wajihi shibihi, maana tashbihi ina nguzo nne. Kuna adatu tashbihi, afu kuna mushabahu na kuna mushabahu bihi na kuna wajihi. Sasa ukiombwa we jahil murakab, wajihi tashbihi kwa wapi? Wajihi tashbihi ni kile ambacho sasa mfanano wake ni nini? Yani baina ya kula wali imefanana na kwenda kuabudu msalaba. Yani kulaji wa wali au kunywa soda kumefanana, una wajihi gani ya tashbihi? Ndio tunamwambia we jahili murakabu. Mimi nawakubali sana mashehe wa Kianswari wengi, kwa sababu sisi tunakhtalifiana baadhi ya mambo tu, lakini wewe ni jahili murakab, huelewi chochote. Kwa hiyo sasa katika fani ya tashbihi kuna nini hapo wewe unaweza kukipita? Tashbihi imegawanyika. Kuna tashbihi muakkada, tashbihi mujmal, tashbihi balighi, tashbihi. Unazifahamu wewe tashbihi? Ufahamu? Hiyo hadithi haina mnasaba wowote, unadakadaka tu unazungumza. Haina mfanano wowote baina ya kula na kuabudu. Kuna mfanano gani kati ya kula tu kumefanana na kuabudu? Yaani mfanano uko vipi?
Naam.
Mfanano uko hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu as-salihat wa bitawfiqihi tunalu ad-darajat wa bifadlihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mjumbe wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya muda. Hakika amesema as-sadiqul masduq Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragha. Rawi al-hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na hadithi ameitoa al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Mtume anasema neema mbili zimefichikamana kwa wengi miongoni mwa watu. Neema ya kwanza ni afya na neema ya pili ni muda. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi alizotupatia mpaka yafikia hatua tunaweza kushiriki majalisi hizi za kheri. Na tukishukuru katika neema hizi, Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala basi nitakuzidishieni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidishe sehemu katika afya zetu na azidishe sehemu katika muda wetu, tuendelee kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nitafungua majawabu yangu haya kwa kama nilivyofungua mwanzo, nikabainisha kwamba mtu ambaye anayezikanyaga ahkamu sharia, huyu mtu anaweza kawa na hali mbili. Hali ya kwanza anaweza kuwa ni mumayyi, hali ya pili anaweza kuwa ni hakim tuma, kwa maana ya jahilu murakkab. Bila shaka huyu bwana akapanda daraja, katoka huko kawa na daraja lingine kubwa, na daraja hilo kama alivyosema alivyotaja Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin, imenukuliwa anna rajulan yulaqab bihaba naqa, kuna moja katika watu masafihu alikuwa anaitwa Habannaqa, na huyu Habannaqa katika tarikh ni katika watu ambao waliwahi kuaminiwa kushika funguo za Kaaba. Huyu mtu akawa ameenda kunywa pombe. Baada ya kunywa pombe, fedha alizokuwa nazo mfukoni zikaisha. Baada ya kuisha, akaweka rehani funguo za Kaaba. Baada ya kuweka rehani, basi mtu yule akatolewa katika usimamizi wa
Kulinda Kaaba. Sasa huyu Habannaqa kana la yuhsinu su'alan wala yujidu jawaban. Alikuwa anasema Ibn al-Jawzi, kana la yuhsinu su'alan wala yujidu jawaban, alikuwa hawezi, akiuliza swali hawezi kuuliza vizuri, na akijibu hawezi kujibu kama alivyoulizwa. Na alikuwa akiulizwa kunako kitu fulani, fa in suila an shay'in kharaja ila ghairihi, akiulizwa jambo fulani yeye anatoka katika lile jambo anajibu kitu kingine. Wa idha nuqisha fi ma'na haraba ila kalamin akhar, na alikuwa akinakishiwa katika mazungumzo basi anakimbia kwenda katika mazungumzo mengine. Mtu huyu, watu hawa hawajaisha katika mgongo wa ardhi. Hawa ndiyo kama kina Uwesu, hali yake ni kama hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukamjibu huyu bwana kwa kumpa laqab kwamba anaitwa Habannaqa, ahadun min as-sufaha. Katika vitu alivyoeleza katika klipu aliyotuma, Allah muongoze na muwafikishe katika kheri. Huyu bwana anasema kwanza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyotoa sahibu sunan Abi Daud, na hadithi ni hasan, hasanun lidhatihi, na baadhi ya ahlul ilmi min almuhaddithin wanasema ni as-sahihun lighairihi. Alhadithu ni hasan lidhatihi, taaddadat turquhu ba'da wujudi الشواهد والاعتبار والمتابعات، فارتقى الحديث إلى الصحيح لغيره بعد أن كان حسن لذاته. Kwa hiyo ni maajabu makubwa kwa mtu huyu alipofungua maneno yake ya kwamba kwanza hataki kuizungumzia hadithi hii ambayo hadithi hii ina nau'un min ad-da'f. Wapo baadhi ya wanawachuoni wametolea ahkamu hizi kwamba hadithi hii ni dhaifu. Kwanza amshukuru Allah hakugusa wala hakufafanua kwamba dhaifu iko wapi, na wallahi angeibika katika eneo hili, angeibika katika eneo hili kwamba hataki kugusa na asiguse, kwa sababu akigusa ataibika, hana la kujibu wala hana la kuongea katika rijali wa hadithi hao. Naam. Jambo la pili ambalo kalizungumza kwamba yeye anahitaji kunifundisha katika ule muhadhara tuliojibu shubuha zake, muhadhara ambao ulikuwa na una mradi radi ilitokana na klipu ambayo aliyoizungumza akiruhusu Waislamu kushiriki katika ulaji wa chakula cha sikukuu ya Christmas. Na kaongea mengi bwana huyu katika kipindi hichi. Kwanza, kama ameshindwa kufafanua chakula adi na chakula ambacho kinachofungamana na masala ya ibada, basi hawezi kujua furuqu aljauhariya. Kama alivyodai pia, anasema kwamba anajua mantiq. Mtu anayejua mantiq lazima awe anajua vitu vinavyoitwa furuqul jauhari. Furuqul jauhari yani ni farq, ni misingi ambayo inaweza kukufafanulia kitu na ikakuachia kitu ambacho si sahihi ikakupeleka katika msingi sahihi. Hizi ndio zinaitwa furuqu aljauhari, furuqul jauhariya.
Vitu ambavyo yeye kama alivyosema kwamba anajua mantiki na kadhalika, huenda analijua tu neno mantiki, lakini la yuhsin fi ilmi almantiqi. Huenda ikawa hivyo kwamba akawa anajua kwamba kuna fani inaitwa nini mantiki, lakini hajui fani ile inazungumzia vitu gani. Allah muhifadhi ndugu yetu huyu aliyepotea na Allah muongoze. Ni wajibu wetu sisi kumwombea dua. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sintaenda kitambo kirefu sana, kwamba atakayejifananisha na watu fulani basi mtu huyo yupo katika wao. Na katika qawaid za usulia ambazo zinafungamana na qawaid za lugha, kama alivyotaja Imam Sa'di kwamba waman wama tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fasma'a, kwamba Mtume aliposema man tashabbaha biqaumin, kwamba ni yeyote. Kwa hiyo waman wama tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fasma'a, kwa hiyo man inafidisha yoyote, inafidisha umum, kwamba yoyote atakayejifananisha na watu fulani, basi na huyo mtu atashiriki katika eneo hilo, atashiriki katika wasifu. Na tutakuja kama alivyokuwa akirukaruka katika masala ambayo yanafungamana na balaghia, ambayo ma atqana fihi, ma atqana fi tilka almas'ala. Na kwa ukumbusho tu ni kwamba nadhani kaida hii huenda ndo mara ya kwanza kuisikia. Ahlul usul wanasema wa hiya min qawaid al-usuliyya, kwamba shar'iyyatu ash-shay'i bi aslihi la tastalzim shar'iyyatahu biwasfihi, kwamba kitu kuwa sheria katika asli yake hailazimu kitu hicho kiwe sheria katika wasifu mwingine. Yaani kitu kinaweza kuwa sheria katika asli yake, na tutatoa mfano hapa. Mfano tunaotoa ni kwamba asili ya kula chakula cha asiyekuwa Muislamu ni shari'iyatu shay'i bi aslihi, ndiyo sheria, ni sheria inafaa kula chakula hicho. Ni katika mambo ambayo ni mubaha, ambayo mubaha ni hukmun min ahkami ash-shar'iyya at-taklifiyya al-khamsa. Kwa hiyo jambo hili ni sheria, linafaa kula chakula cha asiyekuwa Muislamu, lakini hailazimu chakula hichi kikitengenezwa katika wasifu mwingine, la tastalzim shari'iyatahu biwasfihi, yani kwa sababu ya ibaha ni inaruhusiwa kula chakula hicho kikiwa kina sura nyingine, basi sheria hailazimu kutumia chakula hicho. Mfano, ukatumia chakula kukila chakula, ukaalikwa kwenye chakula cha sikukuu isiyokuhusu, sikukuu ya Christmas ambayo nadhani mashekhe walizungumza hapa, akiwemo Sheikh Saf, Sheikh Jaafar, Allahu yahfadhhuma, walizungumzia tena akasema koma koma koma, nadhani mnakumbuka. Naam. Kwa hiyo nadhani hii kaida angekuwa anaifahamu asingezungumza aliyozungumza. Na wanasema watu wazima, maneno ya watu wa hikma, kwamba mtu mzima akifanya nini, akivuliwa nguo fanya nini, anachutama. Basi asingeendelea kuongea. Kwa hiyo huyu bwana akasema kwamba iko wapi wajhu shibihi kwanza kabisa, na akasema kwamba nataka nifundishe ndugu zangu katika imani, hivi vitu ni vya kawaida. Yaani mtu akisikia leo ilmu katika ilmu albalagha ambayo ni maani, ni bayani, maani na badii, ndio msingi wa balagha, ndio ilmu zinazofungamana na masala ya balagha. Basi mtu anafikiria labda ni jambo kubwa, kwamba ndo ameongea kitu kikubwa.
Hivi vitu mtu akisoma anaelewa, tena ni vyepesi kuliko hata katika yani ni nyepesi kuliko ulumul hadith, lakini ni misingi mama ambayo inayofungamana, ambaye man atqana fi ilmi albalagha fahuwa yutqinu fi usuli alshar'iyya, usuli alfiqh wa usuli alhadith. Kwa hiyo ni muhimu kusoma vitu hivi na kuvitambua. Kwanza hajui sio wajhu shibihi. Sasa nitaendaje kusoma kwa mtu ambaye hata hajui kusema wajhu shabahi? Kwa hiyo ni kosa la kwanza au miongoni mwa makosa alionayo ni sahafiyun. Sahafiyu ni mtu ambaye hajui kutamka. Mfano hadithi ya Mtume katika wale masahafiyun waliosema man kana shaykhuhu kitabahu, asema ile hadithi nasema kwamba idha ataytumus salata famshu bisakina walwaqari, wenyewe akasema famshu bisikini walfaari, kwamba mkiendea swala nendeni bisakina, kwa utulivu na unyenyekevu. Moja katika ametaja tena Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Akhbarul Hamqa al-Mughaffalin, kwa sababu anajifundisha na kitabu akawa amekosea kusoma kwamba neno sakina akalitafsiri neno sikini, kwamba utulivu akatafsiri kwa neno kisu, akataja neno kisu, walwaqari ambao ni unyenyekevu, akasema walfaari ambayo ni panya. Kwa hiyo mkiziendea swala nendeni na visu na mapanya. Kwa hiyo huyu bwana ni sahafiyun, kwa sababu pia hajui zile kuzitaja zile za arkanu tashbihi ambazo ni almushabbahu walmushabbahu walmushabbahu bihi na adatu tashbih na wajhu ashabah, na ziko nyingi. Kuna atashbihu almufassal wa huwa atashbihu ma yu'abbir al-akharin bitashbihi tam wa yu'abbiru al-akharin bitashbihi almursal, na kuna atashbihu almujmal, na kuna atashbihi almuakkad, na kuna tashbihi at-tamthili, na kuna tashbihi ad-dhimni. Na watu wa mantiki wana tashbihi nyingi, ambazo ni tashbihi za mantikia, lakini katika masala ya balaghia ni ziko zaidi ya tano. Naam. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tukisema labda tunazungumza katika masala yanayofungamana na lugha, wa hadha naw'un min at-tashbihi ad-dhimni fi ilmi al-bayani. Hii inakuwa ni katika tashbihu dhimni, kwamba ukisema lazima upate, yani ukiwa unafananisha kitu, Mtume aliposema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kwamba atakayejifananisha na watu basi mtu huyo yuko basi atafanana na hao watu, yupo miongoni mwao. Ni kwamba tashbihi dhimni anakuwa hajasarihiwa, hajawekwa wazi, hakijawekwa wazi adatu tashbih, kadhalika unakuta hajaweka wazi wajhu shabah, na unaweza ukakuta pia hajawekwa wazi ambaye ahyana anakuwa amewekwa wazi na ahyana anakuwa amefichwa, ambaye ni yule anayefananishwa na kitu kingine. Kwa hiyo hii ni tashbihi dhimni ambaye Mtume aliposema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam aliposema ya kwamba man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, hii kwamba Mtume anakusudia kwamba atakayejifananisha yule man wa huwa shakhs, man ni mtu yoyote atakayejifananisha na kaliba ya watu fulani. Kwa hiyo mtu huyo atabeba sehemu katika tabia za wale watu waliojifananisha nao, ima katika mavazi au katika mienendo au katika tabia na kadhalika. Kwa hiyo Mtume aliposema man tashabbaha, yule man ndio anakuwa almushabbahu biqaumin, anakuwa ni almushabbahu bihi, na hukumu tashbihi inakuwa ni fahuwa minhum, na wajhu shabahi ni almushabaha walishtirak, sawa, wal akhlaq wasuluk. Hiyo inakuwa ni wajhu shabah, kwamba Mtume aliposema kwamba atakayejifananisha na watu basi huyo mtu huyo atabeba ghazira au sehemu zile tunasema ni nini, zile tabia za watu kama wale. Kwa hiyo Hii inakuwa ni wajhu shabah, kitu ambacho alichokidai kwamba hakipo. Na kwa maneno tu ambayo angepasa kusema kisheria, angeuliza wajhu dilala. Wajhu dilala kwamba huyu bwana amesema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu basi mtu huyo atafanana na watu hao. Angesema wajhu dilala iko wapi? Ha huwa mas'alatun shar'iyya. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ambayo kushabihiana huku ni katika mushabahatu fil akhlaq was-suluk wal akhlaq. Fakaifa liman akala min ta'ami uidda li Eid al-milad? Sasa vipi anahusika yule ambaye atakayekula chakula kilichoandaliwa na kwa ajili ya sikukuu ya mazazi ya Yesu, Christmas? Aljawab, idha kana mujarradu atashabbuh yulhiqu al-insan bilqawm, ikiwa tu kitendo cha kujifananisha na watu fulani basi kinamwambatanisha mtu kile kitendo, kama Mtume alivyosema man tashabbaha biqaumin, kitendo cha kujifananisha na watu fulani, ikiwa tu kile kitendo kinamuambatanisha mtu na watu wale, falaklu min ta'amihim adallu wa aqwa. Katika masala usulia tungesema falaklu min ta'amihim min babi aula, inakuwa ni qiyasun aulawiyun, inakuwa ni qiyasun aulawiyun, kwamba mtu Allah, mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kwamba usiwakaripie wazazi kwa maneno, yani hata kwa kusema ah. Vipi kuwapiga? Kuwapiga inakuwa ni zaidi hata ya kuwatukana au kuwajibu hovyo, hilo linakuwa ni kubwa zaidi. Yani kama tu itakuwa ni kitendo cha kushiriki, cha kitendo tu cha kujifananisha kinamwambatanisha mtu yule na ukawa ni katika suluk na akhlaq, yani mpaka unajifananisha na wao katika ukashirikiana na wao, basi kitendo cha kula mpaka unafia kwenye chakula. Hivi vya nyuma huku vimeshamalizika. Chakula ni daraja kubwa zaidi ambalo ni zaidi ya almukhalata, ya kujichanganya, kwa sababu huwezi kula bila kufanya nini? Kujichanganya. Kuliko hata kujichanganya na wao, kushirikiana na wao na kuwapenda. Yaani hili ni daraja la mwisho. Hata kama na ukiletewa inakuwa ni taadhiman akbar, kwamba inabidi bwana apelekewe, inakuwa ni utukufu mkubwa. Na hakujibu na wala hajatoa aya yoyote wala hadithi yoyote wala hajagusa sehemu katika ijma'u al-umma wala hajazungumzia kiasi ambacho ni sahihi. Amekaa tu akizungumza vitu ambavyo havijui, kwamba unajua wajhu shibhi, unajua atashbihi na ina bi'tibarihi ziko ngapi? Unajua wewe? Yaani kwamba ni vitu vikubwa, kumbe ni vitu vya kawaida tu ambavyo vijana wanasoma, vijana wetu ambao wako katika marhala za mutawasita wanasoma na kwa uwazi tu. Vijana ni vitu ambavyo vinasomwa kawaida. Kwa hiyo hakujibu chochote wala hajazungumza aya wala hadithi, ni kasuku tu ambaye yuko akipita huku anazungumza huku kwa sababu anagusa hisia za watu na kadhalika, basi anasikika tu kama anavyosikika watu wengine, na hakuweza kufafanua chochote katika yale yaliyozungumzwa, na bahati mbaya ni hana cha kuzungumza. Kwa kumalizia, tunanukuu kauli ya moja katika aima al-Jihbidh, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema wala yahillu lilmuslimina almusharakatu fi a'yadihim la biaklin wala bishurbin. Hii ni hujjatun qawiyya baligha, kwamba baada tatabbu al-adilla wal-istiqra wa jam'iha, kwamba haifai, si halali kwa Muislamu Kushiriki katika idi isiyomhusu, sio kwa swala la kula wala kwa kunywa. Na maneno haya ni ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, ambayo yako wazi na yamejiweka wazi na ni ijma. Ukisikia ijma'ul umma katika haya masala hakuna khilafu katika aimmatul arba wa man ba'dahum, hakuna khilafu. Khilafu tari imetoka kwa bwana Uwesu. Kwa hiyo asichanganye vitu kwamba alete wajhu shibihi kwamba kula chakula unakuwa umeshiriki katika ile ibada, unakuwa umeabudu. Sisi tunasema ukishiriki chakula cha Christmas unakuwa umeshirikiana na wao, unakuwa umeshirikiana na wao. Na swala la kushiriki hali moja kwa moja eti mpaka umeshiriki katika ibada, lakini umeshiriki katika ma tawallada anhu, kwa yale yanayozalika na sikukuu hiyo. Na atakayeshiriki na yale ambayo yamezalika, mfano atakayeshiriki katika chakula, basi anahesabika kashiriki sehemu katika sehemu za shaira katika ibada za wazi za siku hiyo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.